Ni wazi kwamba Simba wana hasira ya kupoteza mechi mbili. Yanga imewazidi points mpaka hivi sasa. Simba inahitaji kukaa kileleni. Simba inahitaji kuendeleza ubabe wake na kuweka heshima. Karibu sana kwenye show ya kibabe, show kubwa, dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati ya Simba ya Yanga dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Yanga. Lakini mwenyeji wa mchezo atabaki kufahamika kwamba ni mwenyeji ambaye ni Young Africans anayemkaribisha Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni pambano kubwa na hii ni mechi kubwa, na ni miongoni mwa sifa za mechi kubwa. Timu zinazokutana zinaonyesha pia mchezo mzuri wa ushindani, hasa Yanga ipo kileleni ama ilikuwa kileleni muda mchache tu kabla ya kushushwa na Azam mwa msimamo wakiwa na alama 23. Ubora mkubwa umeifanya timu hiyo pia kupoteza mchezo ama haijapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa katika mechi zao 9. Wameruhusu magoli mawili na wana safu ngumu sana ya ulinzi ambayo inaweza kucheza mpira ama mipira ya aina yote, aina tofauti tofauti, mipira ya juu, ya chini, na wanamudu sana soka la nguvu. Simba wana safu nzuri ya ushambuliaji ambayo imeshafunga mabao 21 katika mechi 9. Ni miongoni mwa safu zilizofunga magoli mengi kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa kuzidi timu nyingine iwayo yoyote ile. Msimu huu Sven Vandenbroeck amekuwa mtu wa kubadilika badilika kwa muda na mechi ambayo atapita kwenye flanks au kutumia zile eneo la katikati kushambulia. Amekuwa na mbinu tofauti tofauti, sio wa kutabirika. Hili ni moja kati ya mtihani mkubwa pia kwa kocha Cedric Kaze ambaye hajawahi kukutana na Sven, lakini Sven ashakutana na Yanga. Yanga ya kina Kevin Patrick Yondani, kina Juma Abdul Mnyamani ambaye mpaka hivi sasa haifahamiki wako wapi. Shughuli imekuwa tete kupata rada connection, wako wapi kina Kevin Patrick Yondani. Wenzao wengine wako katika timu tofauti tofauti zinazofahamika, lakini wao wako wapi hilo halifahamiki. Mara ya mwisho wakati Simba wanakutana na Yanga ilikuwa ni kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Simba wakaichabanga Yanga mabao 4-1 na kuibuka washindi, lakini pia kwenda kushinda fainali katika michezo ama mchezo uliochezwa pale Nelson Mandela Sumbawanga. Lakini hivi sasa wanakutana kwanza, Yanga ikiwa mpya, ikiwa na kocha tofauti Cedric Kaze Lona ambaye naye hana muda mrefu, lakini hajaruhusu kupoteza mchezo hata mmoja mpaka hivi sasa. Katika mchezo huu inategemea pia kuona akipata zaidi kupitia Franks ili kuweza kuwalazimisha mabeki wa pembeni wa Young Africans kuwa busy muda mwingi na kufanya makosa, na automatically jambo hili litawafanya pia walinzi wakati kusogea pembeni ili kutoa msaada kwa walinzi wa pembeni. Hii huenda pia ikawa ni njia mojawapo atakayoitumia kocha Sven Vandenbroeck kuweza kuifungua safu ya ulinzi inadaiwa kuwa ngumu ya Young Africans ambayo imeruhusu mabao mawili pekee mpaka hivi sasa. Sasa kwa mbinu hiyo huenda ikawa nzuri zaidi kwake, lakini itategemea na aina pia ya mashambulizi na namna wachezaji watakavyoamka. Ni leo ambako pambano linapigwa tarehe ya 7 mara baada ya kuahirishwa kwa tarehe rasmi iliyokuwa imepangwa hapo awali, na tarehe hii ambayo imesubiriwa kucha kupona, na unaambiwa usiku wa deni haukawii kukucha, na hatimaye imefika na wakati umefika wa kutuma dukani ni nani kati ya Yanga ama Simba. Sasa wakati huo ni kama akifanikiwa kuwazuia walinzi wa pembeni kupanda, ina maana ataipunguzia Yanga makali wakati wa kushambulia kupitia kwenye flanks zake za left and right. Anazungumzia kwa Yasini pamoja na Shomari ambao hawa ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kutumika kupandisha mashambulizi, lakini pale tu ambako watashambuliwa kwa kasi zaidi huenda ikawapunguzia na wakawa busy zaidi kuwakaba kina Luis Jose Miquissone pamoja na John Raphael Bocco ambaye huenda akaanza kwa eneo la pembeni, lakini pale mbele akasimama Chris Mugalu Mushimba. Lakini walinzi wa pembeni watakuwa na wanafikiria zaidi kuzuia, na hii automatically itapunguza ufanisi wao kwenye kuvuta mstari wao wakati ili kucheza kwenye zone ya mpinzani. Lakini kama itatokea kuwa hivyo, huenda ikawa ni mara chache kumshuhudia Yasin ama Shomari akipanda na kuvuka mstari wa katikati ambao utakuwa ni kuelekea lango la wapinzani, nazungumzia Simba. Lakini Kama viungo wa Simba wataimudu pia double pivot ya Yanga, hii inaweza kuwa faida kwao kwa sababu katikati ya uwanja wana aina ya viungo ambao wanajua kutumia fursa. Kama utamwachia mianya, huenda ikawa shughuli na tukashuhudia moja kati ya pambano tamu na zuri sana litakalomalizika mapema katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nategemea pia kuona washambuliaji wa Young Africans wakifanyia pressing walinzi wa Simba na viungo wao wa chini ili kuwalazimisha wafanye makosa na kuzuia pasi ya kwanza kutoka kwenye miguu yao. Simba inaanzisha mashambulizi kutoka chini kwa pasi fupi fupi au ndefu, ingawa ni mara chache kama wataruhusu viungo hao mabeki wao kuwa na comfortable na mpira na kuwapa muda wa kufikiri kufanya maamuzi sahihi, wata kuumiza kwa maana ya jinsi ukimwangalia Mkude, ukimwangalia namna ambavyo Ndemla amekuja kwa siku za hivi karibuni, huenda ukaanza kukubaliana nami kwamba ameanza kuwa wa moto. Tutakubaliana wote kwa pamoja, lakini nadhani kocha Cedric Kaze amefanya homework yake vizuri, na hii ndiyo ama ni mbinu nzuri zaidi kuizuia Simba aifanyie pressing na asiwape fursa ya wachezaji wake kuwa comfortable na mpira miguuni. Hii huenda ikamsaidia kama atakuwa kazi yake ama homework ameifanya vizuri, ambayo ni kuendana na game ambayo anacheza nayo, timu anayocheza nayo inahitaji nini. Huenda pia ikaongeza kitu kwenye mchezo husika ambao wote kwa pamoja tunasubiri kuweza kuona hali halisi ya kile ambacho kitachukua nafasi, nini, nani na kwa wakati gani pia matokeo yatapatikana. Nadhani ni kusubiri na kuweza kuona, kwa sababu ni saa 11 za jioni ambako pambano hili litakuwa linapigwa ama linaweza kuchagizwa moja kwa moja, kwa jinsi ambavyo unajua mashabiki wa hivi vilabu viwili hapa Tanzania, tena wale lialia kabisa. Kuna wale ambao wameshaandaa pia matani yao, na kuna wale ambao moja haikai mbili haikai, tumbo joto. Laiti wachezaji wangejua jinsi mashabiki wanavyopata tabu, mmoja wao akifungwa utahisi mtu anaumwa. Lakini hii ni mechi ina raha yake. Ukifuatilia mashabiki wake, achana na wachezaji, mashabiki utajua kuna raha, kuna starehe, kuna furaha, kuna huzuni. Zote hizi utazishuhudia kwenye mchezo kama huu ambao hata uchukua ubingwa lakini ukiwa umefungwa ni shughuli kweli kweli, haileti ile raha, furaha, mashamshamu, furaha za hapa na pale za mwendelezo zinapungua kwa kiasi kikubwa, na huenda hii ikawa ni mechi ambayo itatupa taswira halisi ya nani ambaye ana taswira na picha ya kwenda kuwa bingwa, kwa maana jinsi ambavyo atapata matokeo, anaendelea kupunguza lile gap la alama. Kabla ya mchezo huu ni kukumbushe kwamba anayeongoza ligi ni Azam mwenye alama 25, anayemfuatia ni Young Africans mwenye alama 23, lakini Simba anafuatia na alama 19, ambaye sasa kwa hii leo kama Simba atapata matokeo ya alama 3, maana yake atafikisha alama 22 na kupunguza game la alama kutoka kwa Azam ambaye atakuwa na mdai alama 3, lakini kwa Young Africans atakuwa na pungufu ya alama 1. Lakini kama Yanga atapata matokeo, maana yake Young Africans moja kwa moja atakwenda kileleni kwenda kumshusha Azam. Kwa hiyo matokeo haya yana nafasi kwa timu zote, na kama atatoa sare manake utaendelea kubakia katika msimamo vile vile wakiongeza alama moja moja. Yote kwa yote ni matokeo ya mpira yanayoweza kutokea, ni kusubiri na kuweza kuona. Yetu macho, yetu masikio, niko hapa kukuchambulia baada ya mchezo, lakini pia hata vikosi vitakavyotolewa, nini ambacho mwalimu atakuwa amekizingatia, lakini pia atakuletea pambano hili moja kwa moja mubashara, wanasema wataalamu wa Kiswahili, ama live kabisa kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter